Jemedari, habari za wakati huu?
Ah, safi.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Who Is. Kwa hiyo leo itakuwa Who is Jemedari.
Ah.
Ehe, tunataka tu kukufahamu, yani mbali na kazi unazozifanya, wewe ni mtu wa aina gani na kadhalika. Sasa njia ya kufanya kipindi chetu, hapo mbele yako kuna kibakuli.
Ndio. Okay.
Yes, kwenye kibakuli kuna maswali. So utakuwa tu unachagua tu randomly. Ukikutana swali, tutaangalia lile mpaka yaishe.
Mpaka yaishe.
Kwa hiyo tunaweza tukaanza. Chagua tu Yeah, chagua.
Nichague chochote. Ah, wewe nichague cha pembeni kabisa.
Haya.
Nasoma mwenyewe? Wacha bwana. Watu wa aina gani utamani kabisa kuwaona wakiwa viongozi kwenye mpira wetu? Naweka wapi? Pembeni tu.
Naweka tu pembeni, hamna shida.
Ya watu ambao sio wa kweli. Hawana dhamira ya dhati kwa maendeleo ya mpira, na kwa bahati mbaya sana ndo wengi. Kwa bahati mbaya sana ni wengi. Ukiwasikiliza hivi, hupati ile dhamira ya dhati kwamba huyu mtu ana nia hasa ya kututoa hapa tulipo kutupeleka walau hatua mbili mbele. Na kwa bahati mbaya pia imekuwa kwa muda mrefu, nyakati tofauti tofauti. Mimi zaidi ya kuwa kiongozi sasa nimekuwa mchezaji mpira. Kwa hiyo unajua kuna experience nilipata wakati wa kucheza. Mnazungushwa, mnaambiwa uongo mwingi sana wakati huo. Na ndio maana mimi huwa nachukia pia nikiona leo bado viongozi ambao wana rika ya kwangu mimi au wamenzidi kidogo au walioko chini yangu wakifanya yale ambayo mimi nilifanyiwa nikiwa mchezaji mpira. Kwa hiyo watu wa namna hiyo, watu sio wa kweli, watu waongo, wasio na dhamira ya dhati kabisa. Unajua dhamira wakati mwingine unaiona kutokana na mtu mwenyewe alivyo.
Ndio.
Unaona, unajua kabisa huyu hapana, huyu anajifikiria yeye, watu wa binafsi.
Hana nia.
Hawafikirii vizazi vya sasa na vijavyo, kwa sababu unajua sisi tuliocheza mpira, tunacheza mpira kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza kabisa ni passion, love with that game, with the game itself. Unaamka nyumbani, mama anakugombeza na nini, lakini you love playing football, unaenda huko na wenzio, mnafanya hivi na hivi na hivi, mnacheza, yani that love. Baadaye mkiwa wakubwa unapata second reason ambayo inakuja kuwa ni it's a career.
Yes.
Yep, ni kazi, shughuli halali inayompatia mtu riziki. So two reasons, passion, career. Unaona eh?
Yes.
Sasa ukishafikia hatua kwamba hii kumbe ni career, na kwa mazingira ya sasa ya vizazi hivi, wasomi ni wengi, kazi ni chache, si ndio?
Ndio.
Kwa tunahitaji sekta tofauti tofauti kwa kuweza kuajiri watu. Watu vijana wajitafuta wako huko kwenye sekta hiyo ya michezo, alafu na kuwaletea uongo ukiwa machoni kwako hauonyeshi.
Sawa.
So watu wa namna hiyo hapana.
Sawa, safi kabisa. Swali linalofuata.
Nichukue tu juu. Ile ilikuwa 17. Swali namba 19, kipi kilikuwa nyuma ya wewe kujiita the voice of the voiceless?
Aha, tupe hapo kwa historia.
Unajua kwanza mimi nilianza kuwa mwandishi kabla ya kusoma.
Okay.
Story yangu ya kuwa mwandishi ilianza siku moja mwandishi mmoja mkubwa anaitwa Amili Mhando, yuko magazeti ya serikali, Tanzania Standard Newspapers, TSN. Yule kwa rafiki yangu, mimi nacheza, yule kwa anajifunza kuandika na nini na nini. Kwa hiyo baadaye tukaishi wote hapa Dar es Salaam nyumbani kwao, nikapanga na nini. Ni ndugu yangu sasa hivi, tunaishi kama ndugu. Yule aliwahi kuniuliza siku moja, timu ya taifa ya Tanzania ilicheza sehemu ikapoteza mchezo. Akanipigia simu akataka kujua maoni yangu kama mchezaji wa zamani, niliwahi kucheza timu ya taifa, kwamba nini maoni yangu national team Taifa Stars imepoteza. Nikamweleza yale maoni yangu. Kumbe mwenzangu alikuwa yeye amenipigia simu, kajua anaandika, haandiki. Akasikiliza, mwisho wa siku akaniambia, bana, hivi unaweza kuandika hichi ulichokizungumza?
Okay.
Nikasema naweza bila shaka. Na kwa sababu niko na kompyuta nyumbani, nimesoma kompyuta najua. Akaniambia, hebu niandikie nione. Sasa sisi tumesoma zamani, unajifundisha Kiswahili, utungaji, sio ni nini, jinsi ya kuandika. Kwa hiyo nikapanga vile maandishi yangu paragraph, nikamtumia kwenye email. Asubuhi akanipigia simu akaniambia, unajua nina waandishi ninao hapa ofisini. Yeye alikuwa ni head wa sports. Akaniambia mimi nina waandishi ninao hapa ofisini na wengine wamemaliza degree ya uandishi.
Hawawezi kufanya hicho tukifanya wewe.
Wow.
So unajichelewesha. Ndio ndo mtu anaweza kusema kwamba alinianzishia mimi, agundua kwamba huyu jamaa anaweza kuwa mwandishi. Since then nikawa naandika kwenye Habari Leo. Pata nani Habari Leo pale naandika, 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 naandika. Siku moja mhariri alikuwa wa Dimba nafikiri, Mahmoud bin Zuberi, akaona naye akaniambia Jimmy. Nikisema Jimmy ni mimi kwa sababu kwenye mpira huko majina ni mengi. Na marehemu mama yangu mpaka anakufa anajua anaitwa Mama Jimmy. Kwa hiyo sasa akaniambia bwana, vipi, nimeona hapa andiko byline tu au ni wewe kweli umeandika? Nikamwambia mimi. Akaniambia bwana, mimi nalichukua. Nikamwambia sasa kwa swala la kuchukua ni wewe na TSN, sio mimi. Nataka uwe unaniandikia. Nikawa bado namwandikia na yeye na ndio hivyo. Kwa hiyo baadaye nikaamua kwamba sasa kwa nini naandika tu? Hebu niwe mwandishi. Then nikaamua kusoma uandishi ndo mpaka sasa. Amiri huyu huyu siku moja ndo akanipa hiyo Voice of the Voiceless, kwa sababu yeye ni mwandishi mkubwa, na akaniambia unajua, akanipa msingi wa kwa nini the Voice of the Voiceless, kwamba unajua kuna watu hawasikiki na hawafikiwi. Sasa kimsingi mwandishi au waandishi wa habari wanapaswa kuwa sauti ya wale ambao Hawana sauti.
Hawana sauti.
Yani msingi wetu umejengwa huko kwamba kuna watu wako huko chini, watu watamfuata tu mtu famous, labda waziri, labda sijui mwanamichezo, sijui nini, ana maoni yao ndio watakuwa yanasikika. Lakini kule chini kuna watu kwa sababu ambazo kuna sababu zimeweka kule na sauti zao haziwezi kuja huku juu. Sasa waandishi tunapaswa kwenda kusikia zile sauti na kuzitoa, kwa sababu wale hawana sauti ya kusemea huko juu. Then nikajihisi kama mbona kama na mimi na hilo jukumu la kwangu kama mwandishi, nikasema let me be the voice of the voiceless. Na kutoka hapo ndo mpaka leo.
Safari ya the voice of the voiceless ilipoanzia.
Yeah, nimeamua sasa kuwa kweli sauti wasio na sauti pale inapotokea mtu ametokea hiki na hiki. Na ingawa watu wanaona kama nasemea sana mpira na nini, wakati mwingine hata mambo ya kijamii nikiyaona nasema no, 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 hii sio sawa.
That's good.
Yep.
Kwa hiyo umesomea uandishi?
Yeah.
Okay. Bachelor degree, diploma umesomea nini?
No, no, diploma.
Okay. Sawa, safi. Tuendelee.
Ni karatasi mbona kubwa hii. Namba 18, watu aina gani wanaweza kuwa rafiki zako na watu wa aina gani hawezi kuwa kabisa marafiki zako? Nianze watu ambao hawawezi kuwa kabisa marafiki zangu. The world has changed. Dunia hii imebadilika sana, na sasa hivi vijana hawataki kujishughulisha, hawataki kujifikirisha, wamejikabidhi uchawa kama sehemu ya kazi. Mtu wa namna hiyo mimi hapana. Mimi huyo mtu simwezi, yani siwezi kuishi na chawa kusema kweli. Yani mtu kabisa anatoka nyumbani anaenda kumfanyia mtu uchawa. Unaona? Watu wa namna hiyo wapo kwenye jamii na mimi siwezi kufika nao hata hatua mbili mbele. Nahisi kwamba huyu hapana. Mtu ambaye hana msimamo pia simuwezi mimi. Mtu ambaye maisha yake yeye yanaendeshwa na mawazo sana ya mtu mwingine, sio yeye mwenyewe. Unapaswa kushauriwa lakini usipewe miongozo. Yaani wewe mtu yeye asikuongoze wewe nini cha kufanya wakati wewe una mawazo yako, ila akushauri. Kama unaona sehemu kuna mnakosea, sasa bwana Kazumari nafikiri hapa umekwenda nje. Lakini wewe una misimamo yako kama binadamu, kama mimi ni baba wa familia. Lakini unapaswa kuwa na maamuzi. Wewe ni nani, unataka iweje, jambo hili wewe unalionaje? Ukishauriwa sawa, kama ukikosea unakubali kama nimekosea. Lakini kuna watu ambao yani wao unawasikiliza tu. Unasikiliza tu kwamba ukiambiwa hivi nenda huku. Yani tunasema watu wanaotumika.
Yes.
Binafsi pia watu siwawezi kabisa. Na kwa bahati mbaya kwenye dunia ya leo vijana wengi wamejirahisisha, hata waandishi wa habari wamejirahisisha. Maoni yako yanahaririwa na mtu. Hapo usifanye hivi. Kwani umeandika hivi? Unaandika kitu afu unatumia. Kwani umefanya hivi?
Sio uoga au nidhamu sana.
Kwa hiyo lakini mimi watu naweza kwenda nao ni watu ambao wana misimamo ya maisha yao, sio chawa, uwezo wao wa kufikiri, yani wanayaona mambo katika engo tofauti tofauti. Na ndio maana mimi Mitandaoni ni mtu ambaye anasoma maandiko ya watu tofauti tofauti ambao wala sio wana michezo wengine, kwa sababu napenda maarifa. Kwa mtu mwenye maarifa hivi nikisoma nasema yes, huyu amekuongezea kitu, na hata inakusaidia hata kama sisi tunachambua mpira, lakini unajua unaweza kusoma kitu ukakielewa alafu ukakichukua kama mfano kwenye shughuli zako zingine na kikaingia kika click na ukaonekana una maarifa, lakini umekopa kwa sababu umesoma kwa watu, umeongeza maarifa. Wao ni watu ambao mimi naweza kuwa nao sambamba.
Safi. Na unao watu aina hiyo katika maisha yako?
Wengi wengi, na huwa nawaheshimu sana, pia wananisaidia sana kwenye maoni yangu. Unatoa maoni, umeandika, alafu mtu kakupigia simu, ah, we Makonde hamna kitu. Vipi? Hamna, mka kwaruzana pale, mwisho wa siku mkafikia tamati, ah, okay sawa, ili nanunua ili, ah bana, hapana, kila mtu abaki na msimamo wake. I love those guys. Mi sipendi mtu ambaye hata kama ni rafiki yako kila unachosema eti ndio ndio ndio. Ah, si niko peke yangu basi. Nataka kusikia wewe mchango wako nini? Sio unibishie tu. Jenga hoja.
Okay.
Yaani mimi nione okay, hata nitakapokufuata au nikiwa najibu ngoja nimpe fulani naye nimsikilize. Na mimi pia kuna watu ambao ninaongozana nao au niko nao karibu, wanapenda hizo, akiniambia kitu na cheo chake anambia hamna, umepotea hapo. Ah, unajua sio, ah, no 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 no. Hivi hivi hivi, baadaye anaelewa. Sasa okay sawa bwana. Lakini ndio maana mimi na wewe tuko pamoja. That's it.
Okay, safi. Swali linalofuata.
Swali refu. Kama ambavyo huwa unawachambua viongozi wengine, na wewe sasa ni kiongozi, uko tayari na wewe kupigwa spana za kuchambuliwa na wenzio? Definitely. Why not? Mimi ni binadamu ambaye napenda kukosolewa.
Safi.
Ukiangalia baada ya nikiandika kitu, sipendi, unajua mara kuna wakati walikuja nifanya semina moja watu wa BBC. Si vibaya kuwataja tu watu wa BBC walifanya semina wakati ule nafanya EFM. Walikuja wakatufanyia ile semina ya wiki nzima, na alikuwepo mtu anaitwa Hassan Mherela, akanambia wewe ni mmoja kati ya watu ambao una influence kubwa mitandaoni. Jaribu usikae bila kusoma comments. Kitu ambacho kilikuwa kinanikera kwa sababu nilikuwa ukisoma comments matusi tu.
Mtu akuboa.
Yaani hakuna hoja. Mimi nataka mtu atengeneze hoja niseme ah, baba amenifikirisha huyu. Unaona? Sasa shida ni kwamba watu hawakosoi, watu wanatukana. Kwa inabidi uone huyu amna kitu. Lakini ukinikosoa kwa maana ya kujenga hoja, nitajitahidi kujitetea na mimi kukujengea hoja, kukuonyesha kuna sehemu mimi kuna kitu nimekiona, na nikiona kuna kitu kweli mimi nimekwenda vibaya, I'll take it. Nasema da, kweli hiyo sawa. Nikupe mfano tu, na sio vibaya pia nikitaja. Baada ya shughuli ya ili jambo la Young Africa limetokea tokea, nizungumza na rais wa Young Africa. Akikaa ananikosoa, wewe Makonde, sikiliza, wacha nikusomee andiko lako. Kuna sehemu nilijaribu kumuonyesha nini kipo, na kuna sehemu ananiambia hapa sawa, na kuna sehemu nilikubali kwamba okay, kweli hapo that was a mistake. That's it. Kwa hiyo nakosolewa na nakubali kukosolewa na nahitaji kukosolewa kwa sababu ndio itanijenga kuwa mtu imara zaidi. Lakini nikijihisi nikiandika mimi nataka watu wasiseme kitu, au nikifanya kitu watu wasiseme kitu, unajitengenezea ufalme ambao ni wa uongo. Yep.
Okay. That's good. Tuendelee sana hapa.
Ya nalo ni refu. Unaona umefanikiwa kwa kiasi gani kwenye kazi unayoifanya, kwa maana wewe binafsi na kile unachotamani kukiona kwenye tasnia hii ya habari na michezo? Mwanzo nilikuwa napata tabu sana kusema ukweli kwamba mimi mbona kama nachoongea, mbona kama jamii hii Haielewi.
haielewi.
Sasa yani mimi nakuwa na mtu namna gani? Nikaanza kupata wasiwasi kwamba mbona shambuliwa sana. Watu wanajitahidi kunitia moyo kwamba unajua bwana, jamii haijazoea ukweli. Jamii imezoea uongo uongo na kupindishana pindishana maneno mengi. Lakini nikasema kwenye jamii hii haina watu ambao wana maarifa. Si wapo watu na maarifa, mbona wao siwasikii? Then baadaye nikaanza kupata ahueni kwa sababu nilianza kupokea Maoni, simu za watu wakubwa. Nikahisi oho, kumbe Okay, na simu zinakutia moyo.
unachofanya kina impact.
Kuna mkuu wa wilaya hapa, siku moja nataka mtaje tu Gondwe, Godwin Gondwe alikuwa yuko Kinondoni. Ni mwanahabari. Siku moja nilikuwa zangu nimeingia ofisini pale, napigiwa na bwana, unapigiwa simu na mkuu wa wilaya wewe, afu upokei. Ah, mkuu wa wilaya gani? Gondwe. Nikamwambia sina namba yake. Nikapewa namba, nikawa nayo, akanipigia. Akaniambia bwana, huyu jamaa anasema ana namba. Akanipigia siku ya usiku, bwana vipi, safi. Akanipongeza. Akaniambia mimi ni mwandishi, lakini muda mrefu sijaona mwandishi ana courage kama yako, hasa huko kwenu kwenye habari za michezo. Imekuwa muda muda siwaoni watu. Anasema yani nikitaka kujua jambo hili lina uhakika kiasi gani au ni la kweli kiasi gani, lazima nisome kwenye page yako, na nikiona kama hujaandika naanza kupata wasiwasi na hicho kitu, au nikisienda YouTube nikiona mmezungumza haujalizungumzia hilo jambo, naanza kuona hili jambo lina shida shida. Siku moja nikutana na mzee Osman, alikuwa mkuu wa usalama wa taifa DJS, akanishika mkono kabisa, akaniambia Kazumari, tunaona kazi yako, keep it. Aliwahi kunipigia mzee anaitwa Jamal Rwambo, akaniambia Kazumari, you are doing a great job, keep doing it. Niwahi kutajwa mara kadhaa bungeni kama mfano. Sasa unahisi kwamba he, kumbe tunafika huko kote mpaka unapata kuteuliwa kwenye kamati, waziri mteua kwenye kamati. Nikahisi kwamba okay, kateuliwa kwenye kamati kumshauri CDF, mkuu wa majeshi, anahisi kwamba huyu jamaa anaweza kuja kashauri kitu. Na hiyo influence unapata wapi? Unapata kwa unachokifanya. Nikaanza kuona sasa hata wale ambao, yani hao nimewataja kwa ukubwa, lakini wako wengi, mawaziri, si wabunge, wanakutana nao wanavyo react kwako, then unasema sijui ma DC wengine, sijui madasi nao unakutana, ah, Kazumari, ah, isa bana unafanya kazi nzuri. Ah, ya. Sasa unaenda kupima sasa kwenye comments wale wanaotukana, unaona hawa kama figures zinasema wewe unafanya kazi nzuri na wengine hawa ni watu hajengi hoja, anatukana tu, then unahisi kwamba okay, kumbe ninachokifanya kinafanikiwa, kinafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na nikafika hatua mimi nilikuwa tu kwenye ile panel ya wakati nilikuwa EFM, nilikuwa sijawa kiongozi, baadaye wakanichukua kama kiongozi wa michezo, nikaenda mpaka nikawa kwenye management sehemu sehemu hivi, unajihisi kwamba okay, kumbe napanda. Leo tuko Crown na kwa bado uko unasimamia vijana pale, na ukisema mapokeo. Ni mtu mmoja aliwahi kunipigia simu katika watu wakati ambao huwa nashauriana nao sana na wanani challenge, akaniambia kitu kwamba bana, usiwe wa kwanza kucomment, usikimbilie kuandika jambo na nini na nini. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wewe umeshakuwa point of reference. Yaani mtu anakaa sasa, Kazumari kaandikaje? Mbona Kazumari hajaandika? Kazumari vipi? Sasa ukiwa wa mwanzo kwa kuwahi tu, ukikosea au ukimiss point yoyote katika hilo andiko lako, unakuwa umepotosha watu wengi. Jitahidi kusustain, ya, lipe muda tu jambo. Alafu hata ukitoka ukiandika umechelewa, wengine wameandika andika, watu bado wanasubiri Kazumari ameandika nini. Kwa hiyo itafika hatua utakapoandika itaonekana yes, huyu jamaa ameandika hiki ndio chenyewe. Sasa mpaka nifikia kwa baadhi ya watu kuonekana ni point of reference, then basi ninachokifanya naona kama kinafanikiwa.
Safi.
Yeah.
Na kwako wewe, what's the definition of success? Yaani ni vitu gani au kitu gani ukishafikia unaona like hii sasa ndio kipimo changu cha kwamba nimefanikiwa?
Kwa maana ipi? Kwa maana ya kufanya kazi au kwa maana ya ku-aim?
No, generally.
No, mimi natamani niwe inspirational kwa watu, na wale watu wafate, wasinifuate mimi, wasiwe mimi, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwa mimi, lakini wanaweza kuwa kama mimi kwa kufuata yale. Naamini kwanza I'm taking the right track. Kwa hiyo watu waone, warudi kwenye mistari, alafu jamii, tasnia yetu ya habari iwe kama ambavyo tunajiita wenyewe ni muhimili wa nne, uwe na nguvu ya Ya kuhoji, mambo ya msingi yanayohusu eneo fulani au nchi yetu, kwa sababu unajua tuna mchango mkubwa. Mimi nimewahi kuishi Rwanda wakati nacheza mpira. Najua namna ambavyo vyombo vya habari au waandishi wa habari walikuwa sehemu ya kuleta machafuko, walihukumiwa wengine. Kumbe tuna influence to that extent. Kwa tuna mchango kwenye nchi pia. Lakini sasa hivi tunaonekana kama vile sio, yani kama watu wa kuburuzwa buruzwa tu. Sasa mimi nataka turudi kule. Yani tuonekane tuna watu, kuna hoja, yani tunaweza kujenga hoja, tunaweza kubadilisha upepo. Watu wakaenda kwa mawazo chanya. So upepo kwa maana ya mawazo hasi, upepo wa mawazo chanya ambao unaweza kusaidia kuisogeza nchi yetu au kusogeza eneo fulani. Kwa mfano maendeleo ya mpira, tunaweza tukawa serious, tukazungumza jambo kama lilivyo bila kuogopa, bila kuchukua rushwa, lakini tunazungumza kwa maana ya manufaa ya jambo lenyewe, then tukasogea. Lakini kwa hapo ndo nitaamini kwamba nilichokuwa nimekiinspire kwa vijana au kwa wenzangu kimefanikiwa. Sio mimi kufanikiwa mimi as mimi. Nataka nione hicho ninachokifanya kimechukuliwa na watu positively na kinaenda. Na wakati mwingine huwa nafurahi sana, naweza nikatoka na jambo alafu kesho yake au baadaye likatolewa maamuzi. I love that.
That's good.
Yeah.
Swali linalofuata.
Ni dogo tu. Kitu gani hutakisahau kipindi unacheza mpira? Moments ni nyingi kwenye mpira. And big moment kwenye mpira ni kufunga bao. Hakuna moment nzuri kwenye mpira kuliko na kufunga bao. Sasa hapa imegawanyika mara mbili. Katika jambo zuri kabisa kwenye mpira ni kufunga bao, na siku nilifunga bao dhidi ya Simba, goalkeeper alikuwa Mwameja. I can't forget that. Ni kitu ambacho unakuwa mdogo unaota kwamba utafunga labda against Simba au against Yanga wakati huo. Na unajua sisi tunaishi Mtwara, mimi nimekulia Mtwara mjini. Ingawa sikuzaliwa pale, nimezaliwa Lindi vijijini, lakini nimekulia Mtwara, wanawapo wanaamini nimezaliwa Mtwara. Lakini makuzi yangu mengi yamekuwa Mtwara. Unakuwa unaona wachezaji pale mjini, timu. Siku mimi itafika tu. Then ikaja nikacheza Bandari ambayo nilikuwa natamani kucheza. Sasa nikaenda mpaka Lindi nikiwa shule, nikaenda kucheza Kariakoo, tukapandisha pandisha. Sasa ligi kuu ishafika. Hapo nishakuwa named national team player, lakini tunacheza ligi kuu. Na mind you, wakati nacheza ligi kuu, niliwahi kufanya ma interview ya polisi na nilishinda.
Wow.
Wakati niko nimemaliza form 6. Na wakati ule Mama Rahama Othman alikuwa RPC, alinisifia na nini, lakini kichwani kwangu nasema mwakani kuna ligi kuu. Huyu mama mimi anipeleki polisi hata kwa viboko. Sasa kweli nikaondoka, nikaenda zangu Lindi mimi, wakaniletea polisi message sijui nini, wakaja washikaji, oh bwana wewe, sijui, nikamwambia no. Hapo nishacheza mechi kama 3 za ligi, utamu wake na ujua, nikamwambia unipeleke. Wakaenda wao na washikaji zangu wengine wako saizi mapolisi. So tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1999 Simba na yani Kariakoo ikacheza na Simba pale Ilulu. I scored the only goal ambao Simba pia waliondoka kiwanjani, lakini ile kitendo cha kufunga dhidi ya Simba alafu goalkeeper Mwameja na tarehe nakwambia 10 mwezi wa 7 1999.
Nimependa hiyo.
That was fantastic, Jumamosi. Alafu unajua sasa nakumbuka zile scenario, tunaenda pale bwalo la polisi baada ya mechi pale wachezaji wa Simba wana sisi tupo, everybody ananunua bia kwa ajili yako, afu you don't drink. Watu wanakunywa wale washikaji, yani that was. Lakini kitu kibaya, I broke my leg. Siku moja nicheza mpira hapo St Anton pale Mbagala, tukanirukia nikavunja mguu. That was. Lakini nikapata bahati nzuri, nienda nikapona, nikarudi kwenye ligi nikacheza, nikawa na season nzuri pia. So hizo mbili.
Safi. Swali linalofuata.
Kitu gani unatamani watu waelewe zaidi kuhusu Jemedari Saidi bin Kazumari? Mimi napenda waelewe kama mimi simchukii mtu. Sina chuki na mtu wowote. Unajua naichukia Yanga, sio naichukia nini? Mimi sina chuki na taasisi yoyote. Nachojaribu kufanya ni kufikisha ujumbe kwamba Kuna sehemu mambo hayaendi sawa sawa, hayaendi kama inavyopaswa kuwa. Kuna namna yanavyoenda, lakini kuna namna inavyopaswa kuwa. Tuzungumze sana kuhusu Young Africa wakati fulani, au naichukia Yanga, naichukia, lakini kinachotokea sasa ndicho sehemu kubwa tulikizungumza pia. Nizungumzia taasisi kama TFF ambayo mimi nilifanya kazi miaka 4 sio 4 na nusu. Mpaka rais wa TFF siku moja kamkali kweli kweli. Lakini wakati mimi nafanya pale kama kaimu mkurugenzi wa mashindano, rais wa TFF alikuwa makamu wa rais hivyo. Naizungumzia Azam ambao mimi nitoa, nilikuwa meneja pale, tukachukua ubingwa na nini. Na kikosea nazungumza kwamba hapana. So watu wanataka waelewe kwamba mimi sina chuki na mtu wowote, lakini mimi nataka yes, Simba.
Yaani huna chuki, huna ubaya.
Watu walikuwa wanasema Simba huyu, Simba huyu, Simba, watu wanakuvesha tu. Hapa juzi juzi kulitokea na issue ya Mohamed Dewji. Niliandika maandiko matatu ambayo alimkera mpaka yeye mwenyewe huko na salamu nikapata. Lakini kuna watu wa Yanga ambao nawajua, sipendi wataji, walinitumia mpaka na hela. Ah, kumbe unaweza kuandika hivi, basi nunua mafuta. So mimi nataka watu waelewe kwamba sina nayemchukia, sina nayempenda. I just want watu wakae kwenye tuwe na wala dunia imetoka huko chini huko miaka 80 mpaka leo bana. This is 2024, tunaenda mbele, yani tujenge misingi ya wenetu au vizazi vya kukuja kusema kuna watu wametengeneza njia ya kupita.
Aya, twende swali letu linalofuata.
Ya swali linalofuata, wewe unajiita the voice of the voiceless, na kwa unachokifanya kuna watu hawapendi. Je, umewahi kukuletea shida yoyote kwao au kwa baadhi ya watu kutokana na namna unavyowasema? Actually sijapata shida ya kwamba eti nimepata tatizo sijui kwa sababu watu hawapendi. Ni hiyo watu wanatukana matusi tu tena mtandaoni.
Ambayo ni kawaida wa Bongo mtandaoni.
Ukikutana nao wengi wanataka wapige picha. Kasema tupige picha, tupige picha, wanapiga picha, wana enjoy. Na siwezi kusema kama tatizo. Siku moja mtu mmoja hivi niko VVIP pale Uwanja wa Taifa, natoka nikaa naongea na mdada Kazumari na nini, tunapiga story na akaja, oh nyinyi mnawashobokea sijui hawa waandishi sijui nini nini uchwala sijui nini. Mimi nikasema tu, mbona mimi sikufahamu? Kwa sababu nilikuwa nakufahamu, huyu nayeongea naye namfahamu. Sasa wewe sikufahamu.
Sikufahamu.
Sasa nikianza kujibishana na wewe nitakuwa najibishana na mtu ambaye simfahamu, lakini ninachokijua wewe utakuwa ni unajifanya mpenzi wa Yanga na ni mtu wa Yanga kweli kweli, lakini aliyeleta hapa mimi ndio bosi wako wewe. Sasa labda ukamuulize yeye kwa nini nimekuja, kuliko ni huyu na yeye ndio alinipa tiketi na nini na nini. Sasa achana na hivyo. So I took it as a small thing, kwa achana na hao ndo watu wetu. Ukishuka chini ukutana na watu wanakuangalia, wengine wanakuangalia kwa hamu ya kukusabahi, wengine wanataka kupiga picha. Na I'm very social. Tupige picha? Yes, tupige. Hamna shida. Kwa sababu hata mimi nimewahi kutamani kukaa karibu na watu ambao walikuwa wanani inspire, au nawaona tu au nawasikia. Wakati huo hakuna TV sana, radio, sikiliza kutana fulani, hey, huyu ndo fulani, huyu ndo Ahmed Jongo. Okay, sasa picha zenyewe nazo zilikuwa shida. Lakini just seeing him unaona, yeah, that's it.
Okay. Safi. Swali linalofuata.
Nje ya uchambuzi na kazi unaoifanya, Jemedari ni mtu wa namna gani? Ni baba, ni mume, ni mfanya biashara?
Fanya biashara? Unafanya biashara gani?
Yes. Transportation nafanya.
Okay.
Yep. Nafanya biashara transportation. Na malori yanafanya biashara ya usafirishaji. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara. Si ushakuwa na malori hata mawili, si hatosha kujiita mfanya biashara na wewe unasafirisha bidhaa.
Yanatosha kabisa.
Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo, ni mtu ambaye baba na familia mimi na wanangu wananipenda kweli kweli.
Character wise wewe ni mtu aina gani? Ukiachana na kupenda ukweli na nini, yani
Very social mimi, unajua. Mimi ni mtu social. Na socialize sana na watu. Watu wa mtaani kwangu kule wanajua hiyo. Ni mtu nashiriki matukio ya kijamii. Sina Sina shida, siji. Unaweza kukuta mtaani, unajua leo hapa nimekuja kwa bahati mbaya nimevaa suti na mambo mengine mengine. Akikuta mtaani mimi, unaweza kusema huyu jamaa mbona yuko shamba, mshamba hivi. Sababu naendana na watu wangu huko tunaoishi na the same nikienda hata nyumbani kwetu Mtwara, Lindi, si huko mimi. Ile baa che nazungumza vizuri kabisa. Unazungumza wanavyoongea huko wa machinga. Sasa ukiongea wakati mwingine watu wanasema huyu sio Makonde huyu. Mbona anaongea ongei kama wanavyoongea Makonde? Nikishakuwa huko kama kawaida tu.
Kumbe ni mtu wa kwetu, mimi Makua.
Oh, Masasi. Sehemu gani?
Masasi ndani. Masasi mjini.
Masasi mjini. Kubwa lakini Masasi mjini. Mkuti.
Mkuti na chini wapi huku Mchauro.
Mchauro. Basi mimi unaniacha Mtama Lindi. Mtama mimi ni nyumbani kwetu.
Okay. Safi sana wafuata.
Swali linalofuata, umewahi kujutia chochote katika vile ambavyo huwa unavisema na kuvichambua ambao pengine kuna watu hawavipendi? Kujuta hapana, kwa sababu sijawahi kumsema mtu kwa ubaya au sijawahi kuzua taharuki, sijawahi kusema kitu kikaleta negative impact kwenye jamii. Kwa hiyo sijawahi kujuta bado, kwa sababu vingi ninavyovisema vinakuwa vikweli, vya ukweli, vinakuwa ni positive baadaye. Sana sana nimewahi kupata sifa kwamba jamaa alisema, jamaa amesema. Kwa mfano wakati fulani hivi Yanga walisafiri, walikwenda Morocco kwenda kuweka kambi wakati ule wa Rais Magufuli. You remember kwa mambo ya corona, Yanga kule wakakutwa na corona, wakarudi. Walivyorudi, mimi kuna mtu alikuwa pale anaitwa Salim Masudi. Hata saizi Azam wapo, yule jamaa yuko ni Tanzania, anaishi Uingereza, lakini anaenda sana Morocco. Na huwa anawasiliana naye. Sasa akanipigia simu akamwambia Kazumari bwana, hapa Yanga wamekutwa na hivi na hivi na hivi na hivi. So nilikuwa na source, yani iko hotelini pale pale. Na hiyo hoteli iko hivi, mwenye hoteli hivi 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 hivi. Nikaandika kwamba bwana Yanga wamerudi kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Sasa wakati ule unajua mambo ya COVID hapa kwetu kulikuwa na sheria zetu, utaratibu, anasema wagonjwa sio nini, alikuwa anazungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu kama unakumbuka.
Ndio.
Yeye ndio anatoa ya magonjwa sio wako ngapi, sio nini, takwimu ya watu wengine hawaruhusiwi kwa sababu kulikuwa na kumezuiwa.
Takwimu na kila kitu,
Nikaandika mimi. Sasa nilivyoandika, Yanga akataka kurespond, wa mwanasheria wao akaandika maneno mengi, aliandika la kwamba kama akanikumbusha sheria za nchi, anataja si waziri mkuu na nini, kwa hiyo nakiukana si. Alikuwa amesahau kitu kimoja tu kwamba wagonjwa ambao tulikuwa tunawazungumzia hawakuwa wa Tanzania. Wagonjwa walikuwa wanapatikana nje ya Tanzania, walikuwa wako Morocco. Kwa Morocco kuna sheria au utaratibu tofauti na Tanzania. Mimi sikumjibu, lakini watu wakaniandama na nini, was like hivi kweli Salim ameniongopea? Bahati nzuri wakati wanasafiri walisafiri na Edo Kumwembe. Wakaja hapa kwenye mechi wakafungwa. Edo Kumwembe akaandika Yanga walifungwa mechi tangu wakiwa Morocco kwa sababu viongozi walipata corona, wachezaji walipata corona, wakarudi kule ambako mimi nilisema.
Mwisho wa siku ikawa kama vile
Kwa hiyo sijawahi kujutia sijui nini nini, hapana, sijawahi nafikiri pia Mwenyezi Mungu ananiongoza kwa sababu nakuwa na roho safi napolisema jambo. Na baada ya kuambiwa kwamba inawezekana ni point of reference, huwa nalichukulia jambo kwa umakini mkubwa, nakaa sana, sitaki tu kukurupuka nalo. Itokee, unajua nimejifundisha mengi. Unajua dunia iko mtandaoni. Kwa mtu kuandika kitu, zamani nilikuwa naona kwenye magazeti, unaandika alafu baadaye unaomba radhi, kumradhi sijui nini. Kwa gazeti ile ni kitu cha hovyo. Pia sasa wewe kuandika ukaanza kusema samahani sijui nini, yani kwa hiyo najipa time ili jambo liende, najiridhisha, yani nimebaki nimekuwa kama, na unajua watu tumetengeneza kuaminiwa, uaminifu. Sasa ule ushakuwa umeaminiwa, usikuwa mkurupukaji. Kwa sababu kama mtu Kazumari ameandika, Kazumari hajaandika, inawezekana sio. Sasa ukiandika na umekurupuka,
Unapoteza credibility.
Yeah.
Swali linalofuata.
Kinachofuata, ungekuwa kiongozi mkubwa kwenye mpira wa Tanzania, ungefanyia kazi kitu gani unachotamani kibadilike? Vitu ni vingi.
Vitatu.
Kwanza mimi ninge hakikisha vilabu vyote Vina mfumo, tunatengeneza mazingira ya kuvifanya vilabu. Sasa hivi najua kwamba kuna walitengeneza maandiko ya kuonyesha Youth Development Project, maendeleo ya mpira wa vijana, lakini katika uhalisia wake hivi vitu havifanyiki, havifanyiki, havifanyiki kabisa, na kwa sababu vilabu vingi vinaogopwa na watu, viongozi wenyewe wanaviogopa vilabu, hawavilazimishi kufanya. Kwa mimi msingi wangu mkubwa, nguvu kubwa ningeweka kwenye vijana, na ningelazimisha, unajua, ningetengeneza mfumo ambao taasisi hizi vilabu vingelazimika kuweka nguvu kubwa kwenye vijana, na hawa ndio msingi wa timu zetu za taifa na vilabu vyetu, kwa sababu pia automatically ingepunguza uingiaji wa wachezaji kutoka nje. Wachezaji kutoka nje ni shida, wakati tunajua tunapozungumza dunia yote hii ina shida ya ajira, kwa watu kunakuwa na influx, mafuriko huku kwetu, kwa sababu watu wanafuata malisho, watu wanatoa hela na nini na nini. Sasa at least huwezi kuwazuia kwa sababu sisi hatuishi kwenye island, lakini walau kupunguza hiyo kitu, nyinyi wenyewe mnabidi mjiweze. Kwa hiyo ningejitahidi kuona namna ambavyo vijana wanaweza wakatu hivyo, lakini weledi, viongozi wengi ni mazao ya washabiki, kwa hiyo weledi wao ni mdogo. Nawashukuru sana na wasifie viongozi wa sasa, wamejitahidi kwenye maeneo mengi, lakini bado hivyo. Lakini tupigane vilabu walau viwe na uwanja wa mazoezi. Vilabu vingi havina uwanja wa mazoezi, achilia mbali wa kucheza na ku encourage wale ambao tayari wana viwanja. That's it.
Okay. Safi. Sana lafuata.
Huwa unaelezea vitu kwa undani sana kwenye uchambuzi. Kuna namna yoyote umesomea mpira au masuala ya uchambuzi? Mpira nimesomea. Mpira nimesomea na nimesoma kuanzia wakati sisi tunasoma preliminary stage, intermediate, lesson C, lesson B. Na tarehe 23, nimekuuliza hapa tarehe 23, 22 lini? 23.
23.
Tarehe 23 naanza kozi ya lesson A Tanga.
Oh.
Ambayo itaniwezesha kuwa kocha wa klabu yote ya ligi kuu. On top of that, mimi nimecheza mpira. Nimecheza kwa nyumbani tu mtaani mtaani mpaka daraja la 4, la 3, la 2, la kwanza, ligi kuu. Nimecheza national teams za vijana, ya wakubwa. So mpira nauelewa kwa undani kama mchezaji, nauelewa kama kocha. Nimeongoza vilabu vya mtaani si huko, nimeongoza Azam club kikubwa kabisa, nimekuwa TFF, nimekuwa kama meneja wa leseni za vilabu miaka 4 wa TFF, nimekuwa msaidizi wa mkurugenzi wa ufundi na ni youth development officer. Nimekaa pale kwa mzee Madadi muda, nimekuwa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa mashindano. Nimesoma course tofauti tofauti za administration za CAF na FIFA nikiwa TFF. Nimesoma course za fitness nikiwa pale. Nimesimamia course za goalkeeper coaching courses nikiwa pale. So kwa hiyo experience navijua vitu vingi. Najua siasa za mpira kwa sababu nimekaa mwenyewe kama mchezaji, nimeona watu wanafanya siasa, nimeona pale TFF, nimeona kwenye vilabu. Kwa ukiona naelezea kwa undani kwa sababu I'm well off.
Kwa sababu ni kitu tunachokifahamu.
Yes, I'm well off. Na mimi maisha yangu yote yamekuwa kwenye mpira. Kile ninacho sina ambacho nimekipata afa kunasibishwa na mpira. Mpaka mke nimepata kunasibishwa na mpira. Yes. Yes, ni kweli.
How?
Nilikuwa nasoma Lindi Seko. Mke wangu mimi alikuwa anasoma Lindi Seko, baba yake alikuwa mkuu wa magereza wa mkoa, marehemu Mzee Ahmad Abdalla Atib Shangli. Yeye alikuwa si form 2, form 1, mimi nilikuwa form 5 nimeenda pale. One day nilikuwa nacheza mpira pale kiwanjani na sisi tumefika form 5 na watu hatujui, ndio tumeanza kuanzisha pale na wasichana wamekuja na nini. Wanashangilia shangilia, unaona mtoto yule kama Msomali mrefu. Ana basi tukazoeana mpaka tumefika tulipo sasa.
Na miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 90 ile ndo tufahamiana, lakini baadaye tulipotezana, kila mtu kwenda kwenye mitaa yake huko. Kwa sababu yule mzee pale alihama na mimi nikahama nikahamia Ndanda huko, na kumaliza kule shule. Na tukaja kukutana Dar es Salaam baadaye huko 2000 na ngapi. Na Tukaoana 2007, 2007, 2008 tukapata mtoto wa kwanza.
Safi.
Yeah. Since then 2007.
Kwa almost miaka kama 10 na
Yeah, mtoto sasa hivi miaka 16. Anasoma form 2.
Hatari.
You see?
Yeah.
Baba Samu mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuishi.
Safi.
Unaona? Sasa kama mwanamke pia nipata huko, mke sio mwanamke. Nipata huko.
Kwa hiyo mpira is a part of your life. Yani there is
For 100%, kwa sababu hata mimi nakumbuka mama yangu alikuwa mwalimu wa shule, alijitahidi kulipa lipa, unajua sisi tunasoma shule wazazi, shule ya sekondari ya Sabasaba, Sabasaba Day Secondary School pale Mtwara. Lipa lipa, kile mkubwa akakwama, wakati fulani mwalimu wa shule ya msingi na maisha yalikuwa magumu. I was not born with a silver spoon. No. Life was tough. Eh? Kwa baadaye nikaenda Bandari sasa nacheza mpira. Bandari kule naanza kulipolipo mahela. He! Nikajikuta naenda shule pale siku moja. Jamani, nadai vyeti vyangu hapo. Sababu vyeti vilishikiliwa. Nikalipa, nikabeba vyeti vyangu. You see? Nilipokwenda Lindi, mama yangu hakulipa ada mimi form 5 6, no. Teams zilikuwa zinanilipia. Sasa unaona? Unapendwa na watu na nini, wanakupa pesa then. Sasa kwa shule nimemalizia huko kwa ajili ni kukaa Sunda Makongo na kuita mwalimu Mzee Kipingu, njoo bwana, wanakupenda. That's football. Nimejuana na watu wengi ambao wanakupa connection sasa hivi football.
Football.
So ndio maana wakati mwingine kwa mkali mtu akichezea chezea mpira. Anachezea maisha huyu vipi? Bahati mbaya tu kwamba wanangu wote hawachezi mpira. Wanacheza lakini hawana uwezo wa mimi kusema huyu mchezaji mpira. Na nikisema hii watu hawapendi, wanaona kama nawaonea wanangu. Lakini kwa nini nasema mchezaji, ukimsema mchezaji kule si ana baba yule ana mama. Na mwanangu mimi nasema huyu hajui mpira. That's it. Sasa nifanyeje? Hata mama hao hapendi. Wewe watoto huwa wanaambia no, hawajui. Hawajui. Na nimejaribu, I tried a lot. Nilikuwa kwa TFF pale, Youth Development Officer pale, mipira size 4 sio ngapi unaleta nyumbani pale. Just to see nani anachukua njia hapa? Ah, makelele tu.
Mpaka sasa hamna hata anayechukua njia.
Unaona. Achana wao. Wasome tu, someni, someni, someni. Mmoja anasoma sasa hizi kwa form 6, huyo yuko form 3, mwingine yuko darasa la ngapi sio? 4 wa kike. Umecheza mpira na kuwa kiongozi kwenye vilabu tofauti tofauti hapa nchini. Je, wewe ni shabiki wa timu gani? I love football. Mimi ni shabiki wa mpira.
No team.
Timu JKT Tanzania. Mimi ninapenda timu zote ambazo nimezichezea. Let me be honest. Mimi nimeishi na watu ambao unajua huyu ni Yanga, lakini akikuwa anacheza Simba na anakuwa Simba wa moja kwa moja. Unajua huyu ni Simba, akikuwa anacheza Yanga anakuwa Yanga wa moja kwa moja. Sawa? Maana yake nini? Kwanza mapenzi ni mazoea wakati mwingine. Lakini you love, sisi tunapocheza mpira unatamani ile timu yako ifanyeje? Ishinde. Unapambana kwa sababu ile ni timu yako, you give your all, unapenda kile kitu unachokifanya. So unajikuta automatic unabadilika yani. Sawa? All the people huko walipenda, oh, alipenda Simba, alipenda Yanga, alipenda Simba, alipenda Yanga, alipenda Simba. Lakini sasa mimi sijawahi kucheza Simba, sijawahi kucheza Yanga. Sio kwamba hawajawahi kunitaka, wote kwa nyakati tofauti wamenitaka. Lakini unajua mimi msimamo yangu imeanza siku nyingi sana, nimekuwa hapo na form 6 yangu nimemaliza, afu najua na msomi. So hiyo zamani kidogo kwa form 6 msomi. Alafu anakuita pale mastori nini, unasema a a, nisitaki mimi nataka hela kiasi nini hivi hivi hivi. Unajikuta ah, ngoja niende zake nikacheze Kahama huko bana, mimi nitakuwa bado nitakuwa Nyerere huko, watu wanakuhofia na nini, lakini hapo kwa hela ndogo. So unajikuta nimependa Kariakoo Lindi, say timu imekupeleka ligi kuu nini. I love that team, lakini imekufa. Sawa. Umetoka umekuja kucheza JKT, nimecheza no, baada ya kutoka kule nimecheza 82 Rangers ya Shinyanga, timu ya jeshi. Ina shida na nini, mnapigana majitolea na wanajeshi na nini, nini. Mkajikuta mnacheza nane bora, mnaenda mnacheza mpaka wapi, you loved the club. Umetoka kule ikauzwa Kahama, ikawa Kahama, nikarudi ikaja JKT ambao leo imenipa ajira JKT kama afisa mtendaji mkuu. Kwa hiyo since then mpaka leo hivi vilabu viwili Ambavyo ndo watu wanataka kujua ndo malengo, wewe uko upande gani, ni kwamba mimi yani in competitive football sikuwahi kupenda klabu yoyote. Mimi hata leo, I'm being honest kwako, hata leo one of the clubs pale ifungwe goli 5 6, yani hakuna sehemu inastuka kwenye mwili wangu. Mimi najionea. Ndio maana mimi I'm free, ukifungwa nasema chochote, kwa sababu mimi nimepambana nao wote na tukawafunga, nikawafunga na nikafurahi. What next? Leo nikikwambia hata napenda Yanga au napenda Simba, watu watakunasibisha tu kwa mapenzi yako ya kitambo, lakini currently mimi sipendi timu yoyote katika hizo. Yaani mimi nipo tu kwamba ndio maana wenyewe wanapambana. Mimi naweza kwenda Taifa pale, mimi naweza kukaa upande wa Simba wakafungwa na nisisikitike au nipate, yani naweza kukaa upande wa Yanga wakashinda au wakafunga na nisiwe, wakati bado nakaa huko. Sasa hivi naanza kukaa VVIP kule. Kwa hiyo mimi nakaa zangu naonaga tu watu wanalia wanafanya. Na waelewa kwa sababu I know the pain inavyokuwa.
The pain ya kuja
Lakini kwamba eti mimi kuna timu inafungwa pale alafu mimi tena nikaanza nikaenda nyumbani sio nikashindwa, ah no. Yes, since when I was very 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 young, sio sasa hivi. Sasa hivi mimi ni mtu ambaye, ila unaona sasa nyumbani kwangu kulivyo, mimi na mtoto wangu wa kike anapenda Yanga, mama yake ni anapenda Simba, kaka zake wote wawili wanapenda Simba, na mtoto wangu mwingine pale wa kike pia anapenda Simba, mtoto wa marehemu shemeji yangu, na mtoto wa dada yangu nakaa naye pia yeye Amani anapenda Yanga. Unaona Raiani yeye yuko Yanga. Naona Charulana, I love that. Kwa bwana nikirudi, baba tumewafunga leo Aziz Ki mimi nacheka tu. Sasa mmoja wa kiume nilikuwa natangaza mpira. Yeah, tushaenda kutangaza mpira Taifa pale mara mbili, naenda naye yule si ndo penda Yanga Simba kweli kweli, tunaenda nanunua jezi, twende baba mzee nataka jezi, sio na twende, anunua jezi ya Simba naandika mgongoni, haya twende, waenda kucheza na Yanga. Nimempeleka pale Simba na Yanga mara mbili sio tatu, anapigwa na namwambia leo wanakuchapa hawa. Akipigwa kitoka pale mdogo nacheka tu mimi. Siku moja akataka akapigwa na mtu kwa sababu ilikuwa anacheza Yanga, nikamwambia lakini wewe sio Yanga. Leo tunaenda na wacheza Yanga na wacheza na timu nyingine ya nje, utaweza kuvumilia? Tukaenda kukaa upande wa Simba. Kuna mtu wa ile timu siku ya Zambia, sio nishaisahau, akakosa goli, yani Yanga ukaribia kufungwa. Dogo sikainuka bwana, anashangilia. Yani ashaona kama ni goli. Kuna mtu mmoja, wewe ni mtoto wewe, akampiga kichwani, yani kiki masiara tu. Ah, dogo akachukua ile ndipo akalia, watu wakaanza kumfuata yule mtu. Mimi nimekaa naye, mimi babake, mimi nacheka. Sasa watu kwa sababu bwana, sisi watu wamekasirika, nikamwambia no, no, mwacheni. Bado mzee aka apologize sana. Yani sana. Mpaka nikamwambia bwana wewe tulia, achana naye huyu. Nikafika kwa mama yake nikamwambia mwanao kapigwa leo. Wewe mama yake anatamani twende kiwanjani.
Mama kutoka kulaza damu. Baba
Mimi nacheka tu. I was happy kwa sababu najua huo sasa ndo mpira wenyewe.
Mpira wenyewe.
Yeah, I love that. Na nikamwambia. Sasa siku zile namwambia nikuchukue. Unaweza kuvumilia? So aenda afungwa pale nini. Mtoto wangu yule wa kike sijaenda kwenda naye kiwanjani, si still young, miaka 9, siwezi kufanya hivyo. And I love her too much.
Safi, daddy's girl.
Yeah.
Haya, swali linalofuata.
By the way, hongera kwa kuchaguliwa kuwa CEO wa JKT Tanzania. Thank you very much. Majukumu haya utayabalance vipi kwa kiongozi kuona mchambuzi? Ah, bana. Swali lishaulizwa. You know, sisi kwenye media zetu hizi za binafsi ni tofauti na nyinyi hapa. Nyinyi you are full accommodated. Ukiingia hapa si saa ngapi mnaingia? Mnatakiwa kuwa ofisini saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2, si ndio? Kutoka?
Kutoka nategemea zamu. Unaweza ukatoka usiku,
Zamu, zamu wao toka saa 6 usiku, so umeingia saa ngapi sio nini. Probably tuseme kwenye utaratibu wa kawaida unaingia saa 2 labda kutoka saa 10 au sio?
11.
11 au hivyo. Lakini kwenye media za binafsi unaingia wakati wa kipindi chako. Yaani wewe kipindi chako saa ngapi? Unaelewa? Kwa mfano kipindi chako saa 9 asubuhi unafuata nini? Basi asubuhi fanya shughuli zako zingine. Unaelewa? Kwa hiyo ni kipindi saa 9 at least 1 hour unatakiwa uwe unafanya preparation, then saa 9 kamili you're in, yani kipindi kinaanza. So kipindi changu mimi kwa mfano cha saa 3 za asubuhi Sisi wakiwa AFM pale saa 2 tunafanya kikao cha kujadili mambo tutakwenda nayo, saa 3 pum, 6 kamili Majei hataki kuona. Unaingia kwenye motokari yako, that's your time sasa kufanya mambo yako mengine, si ndio?
Yes.
The same nimeikuta Crown hivyo hivyo tu. Si unaona hata nimewahi kuja hapa kabla hata saa 6. Unaona? Kwa sababu nimepanga mambo yangu nimetoka. Then kuna hiyo issue ya kwamba mtu anasema uchambuzi sasa JKT wewe unachambuaje? Kama kutakuwa na issue ya conflict of interest, I leave it to other people. Kwa mfano, juzi hapa kulikuwa na kikao cha kamati ya sheria, katiba, suhadha wachezaji Simba walisema mwenyekiti wa kamati ni mwanachama wa Coast, wasingependa aendeshe kikao. Kwa weledi mwenyekiti aliacha kikao, mada ya Simba likaenda hivyo, isha yakarudi kwenye akachea mada zingine na maisha yakaendelea, si ndio? Kwa the same may be applied. Ukaona kwamba hili jambo lina conflict of interest na JKT, alafu I hate no party mimi. Lakini jambo tutakao tuhusu sisi na liko kwenye namna ambavyo mimi ndo mtendaji wake mkuu, kwa sababu wengine ni subordinates. Wapo watu wachambue, waseme tutachukua makosa. Wakihitaji nijibu, nitajibu. Wakihitaji nipokee, nitapokea kama wengine wanavyopokea. Kwa sababu pia wengine kabla hatuja kuchambua au tunafanya jitihada za kukutafuta.
Yes.
So there will be a chance kwangu mimi, niko pale, wanitafute, waniulize pale, nijibu. Nitapokea. Lakini kama wanasema hii ina conflict, labda mimi ndo nimefanya, I leave it. Watu waseme, wakimaliza let's go on. Lakini nitajitahidi, you need to be careful na mtu ambaye huna, you are not biased. Na I believe mimi siko biased. And I want to show people that I'm not biased. That's it.
Good. Safi.
Yeah.
Okay, swali matatu ya mwisho.
Unadhani kwa nini baadhi ya watu hawapendi uchambuzi wako ambao mara nyingi umekuwa ukisema umejikita kwenye ukweli? Jamii yetu imejaribu kuhalalisha uongo kwenye matukio mengi. Tunaishi kwa uongo mno. Mambo mengi watu wanaishi kwa uongo. Na nimekutana na Evans Mhando. Aliwahi kunisimulia yeye akiwa China wakati anasoma. Kuna profesa wake mmoja aliwahi kuja kufanya research ya Afrika. Alirudi kule tena enda Ghana. Alirudi akamwambia katika mambo ambayo alimwambia kwamba nyinyi kwenu mnaweza mkafanikiwa, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya msifanikiwe. Moja wapo alisema nyinyi ni watu ambao hamuamini katika ukweli, hamsemi ukweli, ni waongo. Yaani kitu kidogo tu unaongopa. Sawa. Sasa kwenye jamii ambayo watu wameufanya uongo ndio kuwa maisha. Sio? Ukija wewe ukaleta jambo lako jipya, wewe ndio unaonekana una shida. Unaelewa? Kwa mimi nimejitahidi watu hawapendi kwa sababu tu mimi nawaambia ukweli. Watu wanapenda kuambiwa uongo. Umekosea, pale unajua, lakini no sweat, siku nyingine ingeita. Wewe umekosea bwana. Sio hivyo, rekebisha. Haipasi kuwa hivyo. Hiki hapo umepatia, that's it. Sasa ukiwaambia watu hivyo Hawapendi.
hawapendi.
Ndio wengi nawachukiza. Au na kwa nini aseme? Mtu mwingine ukimuuliza sema, sawa, lakini kwa nini aseme? Sasa kwa nini siseme? Kiongozi mmoja nishawahi kuzungumza naye, sasa sawa, lakini ndo kwa nini wewe useme? Mimi nimesema kwa sababu tu wewe unaona mimi ni mtu maarufu. Lakini wapo wengine wangesema. Kwa hiyo hicho ndo shida. La pili kutoka mwisho.
Kabla hujalisoma hilo, kuna swala la kizushi.
Come on.
La kizushi. Kwa wewe, Haji Manara ni mtu aina gani?
Haji Manara ni influential figure. Ni mtu ana influence kwenye jamii. Ameipata kwa namna ambayo yeye ameijenga influence yake kwa kuangalia madhaifu ya jamii yetu. Jamii yetu sisi nikwambia ni jamii ambayo inapendwa kuongopewa, inapendwa kuambiwa vitu vya kusifiwa sifiwa na nini. Akatumia hiyo chance vizuri, akawa bonge la mtu. Unaona? Unaona? Sasa he is influential person. Ametumia hayo magap akatoboa akaja ku Si una udhaifu bwana. Hata sheria zikiwa zina udhaifu, mtu anaweza kutumia akaruka vikwazo. Kwa hiyo naye akajitahidi akapita humo, yani became big. Na watu wote wakawa sasa akisema, he, bwana fulani kasema hivi. Hata kama akisema kitu ambacho hakina msingi au hakina maana, watu walikuwa wanahofia, wakati mwingine watu wanakichukulia kama ni kweli. Then huyo ndo Haji ambaye mimi namjua na wala alafu sijawahi kumchukia. Unaona? Lakini yeye alichukia kupata mtu ambaye anaweza kumwambia hapana, sio hivyo. Hiki sio hicho. Hiki hapa kimesemwa uongo, hiki kilipaswa kuwa hivi. Ndo tukaingia kwenye mabishano, kwa sababu waliojaribu wengi kufanya hivyo aliwabu watu wakaishia kukimbia.
Hapo ndo mlipo.
Then akatoka mtu anatoka Mtwara huko Machinga, kila akiambiwa anasema no, sio ni hivi.
Tena Machinga mwenye msimamo wake.
Then mambo mengine ndo kama unavyoyaona, lakini I have no any bad feelings, hard feelings na yeye. No, I don't hate him. Na tumewahi kuzungumza mara chache mno katika maisha yetu. Sio rafiki yangu, he's not my friend to be honest, kwa sababu hakuna tunapokutana.
Yes.
Yeah. Hakuna tunapokutana, viwanja vyake na vyangu tofauti, hatukutani yani mara chache mno. So labda tuwe na events zinazotujumuisha watu wote mpirani nini. Na yeye anakuja mpirani mara chache, mimi naenda mpirani karibia kila siku.
Okay.
Sio, kwa hiyo si mimi siendi si wapi huko, si kwenye kujirusha, si wapi. I did it when I was young, wakati nacheza mpira nishajirusha sana mimi. So now sasa na watoto mwisho utakutana na vijana wako huko. Unaweza achana na hivi vitu. Mpaka watu wengine mna lazima acha. Kwa hiyo labda natoka siku moja moja tu. Kwa hiyo sehemu pia nazoenda sidhani kama naye anaenda. Kwa hiyo I take him as an influential figure kwa sababu alijijengea hiyo heshima. Lakini tu tulipishana maeneo fulani fulani hivi, lakini no hard feelings, wala sijawahi kufikiria.
Okay, good. Asante kwa kunijibu.
Unakumbuka drama zozote za usajili wako kipindi unacheza mpira kutoka timu moja kwenda timu nyingine? No, no drama. Mimi tu wakati nacheza drama nimezisikia, nimeziona, lakini mimi nitoka Bandari nikiwa daraja la pili, na nilivyoenda Kariakoo nilikuwa ni daraja la tatu taifa. The same msimu, season hiyo hiyo. Nafikiri sikupaswa kucheza kwenye ile ligi kwa sababu tayari nishacheza daraja la pili. Lakini pale ilipofika Kariakoo pale watu wakasema hamna bwana, sisi tunamhitaji huyu mtoto wa shule acheze hapa. Nilicheza na kukatokea tokea mizozo mizozo, lakini ikazuiwa zuiwa na timu ikashinda. That drama peke yake ambayo naikumbuka. Otherwise ilikuwa ni stage by stage, mimi naenda vizuri tu, nahama hapa naenda huko ananitaka, natoka hapa naenda huko ananitaka, mpaka nimecheza. Na fikiria ni wakati ambao drama za kweli kweli, kwa mfano ile ya Ildefonse ya Mlima. Mwando atakumbuka Ildefonse ya Mlima mwaka 91 alicheza ligi. Kwenda mwaka 92 alisaini timu 4. Kwa hiyo kulikuwa na Bandari Mtwara, kulikuwa na Biashara, kulikuwa na Yanga, kulikuwa na Simba na kulikuwa na Maji Maji, timu 5. Na ndo mtu wa kwanza kusajiliwa kupewa hela milioni 1 na timu. Simba kutoa milioni 1, Yanga laki 9, si Biashara laki 6, si that drama. Ndio sasa wewe unacheza kipindi hicho, imagine. So hizi nyingine mimi I've never had drama ya kwangu mwenyewe.
Okay. Kabla hujaenda kwenye swali letu la mwisho kwenye makaratasi yetu. Unazungumziaje transformation ya Yanga na Mzee Magoma?
Ukimsikiliza Magoma ana hoja. Anajaribu kujenga hoja ambayo binafsi nafikiri kwanza asikilizwe kwanza, alafu jambo litatuliwe kutokana na kile ambacho kiko mezani. Kilichopo mezani sasa hivi ni hukumu. Kuna hukumu mezani ambayo kesi ilikuwa na mahakamani. Ukiangalia kesi, hukumu ya kesi inaonyesha kwamba pande zote mbili, yani kesi ilisikilizwa sio upande mmoja, pande mbili. Na mimi sitaki kuamini, sijui kwa sababu gani, lakini naamini kwamba taasisi kubwa kama Young Africa, baraza lake la wadhamini lishitakiwe 2022, 23 hukumu ije kutoka. Hawajui. I don't buy that. Sio kweli. Na baraza sio mtu, ni taasisi, baraza lake na watu.
Hata sisi tumemuuliza mwenyekiti wa baraza na amejibu tu kama niko jimboni. Lakini kweli sasa sisi nashtakiwa na wewe ndo mwenyekiti wake kweli?
That makes sense.
Yani it doesn't make any sort of sense. So naamini kwamba kile kilikuwepo na watu walikiona wakati huo ni kitu kidogo, kwa sababu mimi hapa as an individual mwaka jana nilikuwa najua kwamba Magoma kashinda kesi, na alikuwa ananiambia nao ni watu wa mpira ambao wanazungumza na kila mtu, several people wanajua kwamba Magoma alishinda kesi mwaka jana. Yaani Yanga wao wanaishi dunia gani? Hawakujua hicho kitu. They took it as kitu cha kawaida tu hiki, it's minor thing, haiwezi kutokea. Hata mimi nilivyojua, bwana, hebu tuache bwana, kitu chochote ndio maana yeah, unaweza kusema kwa nini kuandika?
Uzito, Mm.
Sasa hiki kitu chenyewe hiki sidhani. Then kimeibuka wakati watu wanakazia hukumu sasa. Hukumu ishatoka na mahakama, unajua ni muhimili, unajitosheleza. Kwa hiyo sasa mtu amekwenda sasa, mbona watu watekelezi hukumu? Ndio watu wakuja kuibuka. Oh, na imagine ukimsikiza mwanasheria wa Young Africa anasema walijua hilo mwezi wa 5. Kwa nini wamekuja mwezi wa 7? Tangu mwezi wa 5, kwa nini wamekuja mwezi wa 7? Ndio ile ile kwamba kuona kwamba you see? Kwa hiyo asikilizwe. Na sisi tumemuuliza, anasema hataki yeye kuichukua Yanga, anataka yale mawazo aliyopeleka pale kushitaki ndio yafanye kazi, kwa maana kwamba mabadiliko yafanyike. Wanapinga kitendo cha watu wachache kuingia kwenye mikutano mikuu, sijui kuwakilishwa sio na matawi sio na nini. Wanasema wanahitaji kufanya marekebisho, lakini kupitia katiba hilo ambayo wameisema 2011, sio 2021 ambayo ilifanywa marekebisho 2020 ikaja 2021. Wao wanataka ya 1968 ambayo imefanywa marekebisho 2011. Kwa hiyo ni nadhani anazo hoja. Hata ukiwasikiliza Yanga wengine huku nje wako wanaoona kwamba kwenda watu watano kwenye mkutano sio kitu kizuri.
Yes.
Uchaguzi kufanyika na wawakilishi watano wenye matawi, wapo wanaopinga. Mimi nadhani wakae chini tu, kwa sababu huyo ameonyesha kwamba hataki kuongoza, anataka yani mjumuiko ambao ulikuwepo awali, labda wamjaribu kumwelekeza tunafanyaje, lakini as it is now ni execution ya ruling ambayo imetoka. Hapo ndo kidogo pagumu.
Swali letu la mwisho.
Swali la mwisho, ngoja nitafute chini chini huko. Hili hapa, hili ndio swali la mwisho. Hiki unachokifanya sasa hivi, uongozi na uchambuzi, uliwahi kuwaza kabla kuwa utakuwa na hivi wakati unacheza mpira? Niwe mkweli, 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 mkweli. Sikuwahi kuwaza kuwa mchambuzi kwa sababu hata haukuwepo uchambuzi. Sidhani kama ulikuwepo. Sikuwa nasikia watangazaji sana. Nimewahi kupenda kuwa mtangazaji, lakini sikuwahi kuwaza kuwa mchambuzi, kusema ukweli. Na hata wakati fulani nachaguliwa national team nikiwa form 5, form 6, form 5, ile term ya kwanza form 5. Nilikutana na Abubakar Liongo pale Fati pale, wakati TFF sasa hivi Fati. Mwalimu wangu wa kwanza wa national team alioniita alikuwa marehemu Kinanda Zakaria Kinanda, Arigo Sachi. Niita na yule kwa sababu anafundisha Mtwara, aliona sehemu nyingi nyingi, akaniita pale 96. Kwanza sikuamini, siku yenyewe napigwa. Nilitoka shule, unajua Jumapili ilikuwa. Jumapili nienda kutembea mapolini ile Ndanda, wewe Ndanda unapajua. Juu juu kule unapandisha pandisha kule. Sasa nimerudi naambiwa umeitwa tena national team. National team? Jumapili kulikuwa na kipindi fulani Radio Tanzania kinaitwa Michezo Yetu. National team? Hapana. Saa 2 kasorobo nikasikiliza tena ile michezo yenyewe. I was like, he, kweli bwana. Na wachezaji wakubwa wakubwa. So safari nikafika pale nikamkuta Liongo. Wakati ule Liongo si ameshaingia huko kwingine. Akanipokea, oh, unasoma combination gani? Wanawake mimi ndo nilikuwa form 5 wewe.
Form 5.
Kombi gani? HGL. HGL, hizo ndo utakuwa mtangazaji bwana, hizo ndo kombi zetu na nini na nini na nini. Akani inspire pale. Mzee Kinanda akaja, chukua gari nikaenda zangu pale Jeshi la Wokovu. I was like, okay, utangazaji unasikiza hapo radio sasa zishaanza hizi FM stereo. Iko Radio 1 tu wakati ule. Lakini unaanza una feel ile kwamba, lakini sijawahi kusema kwamba ati nitakuwa mchambuzi. Niwe mkweli, hata sikuwahi kufikiri kama naweza kuwa hata kocha, lakini sasa hivi nasomea ukocha na naenda kwenye leseni A.
Kuwa kiongozi imewahi kuclick kwenye kichwa kwamba naweza kuwa kiongozi mimi. Si unajua ilichukua muda kwanza kujua kwa nini nimeitwa Jemedari. Sasa Jemedari.
Jemedari.
Baadaye kwamba inahusisha na majeshi. Je, Jemedari? Sasa shangazi yangu, babangu ashakufa wakati wa mzee shangazi yangu. Why? Sikuwahi kumuuliza mama yangu wala baba yangu, wote walikuwa washafariki. Sasa shangazi yangu siku ile ambaye alikuwa analea akaniambia ilivyokuwa hilo jina. Ah, okay. So like baba yako bwana, unajua tulikuwa Lutamba kule na wifi umezaliwa sasa mzee kaka ametoka huko Mtwara mpaka kufika Lutamba pale, hizo safari zenyewe unajua miaka hiyo ya 70 huko mpaka kufika
barabara tu zilizokuwa.
Anasema amuza shangazi yangu, bwana mtoto unajua jina lake nani? Sasa hapana. Ambia huyu Jemedari, kwa sababu safari yenyewe niliyosafiri nimesafiri Kijemedari.
Kijemedari.
Sasa kana mzee alikuwa he was very proud of me. Mara nyingi kutana naye, mimi ndo mtoto wake wa kwanza, alafu ya wewe bwana wewe. Mbona ongoze wewe lazima utakuwa hii. Yeah, so wewe Jemedari bwana. So that came to me. Na nikafikiri naweza kuwa kiongozi. I think so. Kwa hiyo kwenye mpira ndio eneo ambalo nimekuwa kiongozi mimi, si nishawahi kutamani kuwa na bado nafikiri sijafika mwisho.
Sawa.
Yeah, that's it.
Haya, sawa. Asante sana kwa kuwa nasi leo kwenye Who Is. Nimefurahi sana.
Mimi pia nimefurahi, nisiwahi kusikia kwa jambo kama hili, unafika unachagua maswali mwenyewe.
Kama vile unajifanyia interview.
The idea is good. The idea is good.
Thank you so much.
Yeah, I love it. All the best.
Asante.
Nimefurahi pia kujua na wewe ni Kusini bwana.
Makua. Kusini.
Tushanyanyaswa sana kule. Wanakula watu sijui nini.
Wanakula panya.
Sasa hivi kule ndio maana tulisema gesi haitoki. Watu hawataki kukubali. Nashukuru.
Asante sana, sana sana sana.